Hadithi anayezungumzia Abu Huraira, Albani yasema hadithi ni sahihi, Musnad Ahmad ameiripoti hadithi hii. Abu Huraira anasema inna fulana, masahaba walizungumza mbele ya Mtume salama, inna fulanata, kuna mwanamke mmoja, taqumu laila, anasimama usiku kusali, watasumu nahara, na mchana anafunga sana, walakin tuudhi jaraha, bibi huyu ukiangalia maisha yake ana maudhi makubwa, hana tabia nzuri, yeye na jamii yake husika, kuanzia jirani yake. Nini majibu ya Mtume kwa maneno haya? Akasema kama hivyo ndivyo ilivyo, la khaira fiha, huyo hana khairi ya aina yote, hiya finnari, huyo anaingia motoni, huyo ni motoni. Sikiliza kauli ya Allah, araaita alladhi yukadhibu bidin, mmemuona huyo anayekataa kwamba hakuna malipo. Fadhalika alladhi yad'u yatim, huyu ni yule ambaye anayemnyanyasa yatima. Yatima ni mtoto chini ya balighi mdogo aliyefiliwa na baba, hana mzazi, na hata kama hana wazazi wote wawili, amekosa sapota. Kwa hivyo sasa ananyanyaswa, anaonewa, na hivi ndivyo ilivyokuwa bara Arabu wakati huo. Mtoto kama huyo anakuwa mnyonge sana, hasaidiwi, anatelekezwa, bali hutumishwa kupita kiasi, kwa sababu hakuna kumtetea. Anahangaishwa kweli kweli, kwa sababu tu hana mtu wa kumtetea. Afanya haya, hamwamini Mola, hajui kama kuna Mungu, kwa kuna hesabu, anatumia nguvu na authority aliyokuwa nayo. Kwa hiyo na Muislamu anayetekeleza ibada, anasali, lakini maisha yake anawatukukia viumbe katika ardhi hii kwa nafasi aliyokuwa nayo. Anasema anampenda Mtume, ana maneno mazuri kwake yeye, lakini tabia zake, maisha yake, anavyoishi, ana manyanyaso makubwa dhidi ya viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskini, hana sifa ya kusaidia jamii. Fawailun lilmusallin, kamata hapo, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Hiya tasumu nahara taqumu laila, anasimama usiku anafanya ibada, anasali huyu khamsa salawati hazimpiti na ziada usiku anainuka na anafunga mchana, lakini maisha yake akhlaq zake sizo. Hiya finnari, kaambia huyu atakwenda motoni. Waislamu, hivyo wewe uonekane kuwa ndo kinara wa kumsifu Mtume na kwenye viriri ndo uko mbele, lakini tabia zako ni korofi, akhlaki zako sizo. Katika ulimwengu huu haujaishi kama alivyokuwa Mtume, zaidi ya maneno mazuri unayosema pale kwamba unampenda Mtume na umehamasika kweli kweli na huwezi kuliacha hilo. Wama arsalna min rasulin illa litaa biidhnillahi, hakutuma Mtume ili atiiwe, afuatwe, sio kusifiwa. Sifa ni wasila tu ya dawa, na ziwe sifa ndizo, lakini lengo yeye anatakiwa atiiwe, hakuna jambo jingine lolote lile. Na wewe Muislamu unasema unampenda Mtume, unafuata sunna. Sunna hii unaijua kwenye ibadati peke yake, upande mwingine hujui. Tatizo Waislamu, lazima tusogee hapa. Mtume anasema almuslimu, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambao Waislamu wenzake wamesalimika mlisani wa yadi, kwa mkono wake na ulimi wake, ulimi wake na mkono wake wamesalimika Waislamu wenzio. Huyu ndiyo Muislamu wa kweli. Idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba.